King amekosea. King amekosea. King amekosea.
Naona kuna mwanadada kapendeza kweli kweli hapa, yuko na mwamba kapiga lasi. Hey, mwamba vipi? Kama kawaida mzee baba. Haya bwana, naona
Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu, huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTVTanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Ready?
Ugomvi wa Shilole na Alikiba, we kama shabiki unapata picha gani?
Ule yani kiukweli kwa mimi kama mimi naona ni vibaya kwa sababu wanakuwa wanatuumiza sisi mashabiki wake. Kwa sababu wale wote ni wasanii, kwa hiyo hawataki kuharibiana. Ina maana vitu kama vile wangetakiwa wakae pembeni alafu wavisolve, sio kutuweka vile hadharani kila mtu anakuwa anaona kumbe huyu mtu hakualikwa, huyu mtu vipi.
Wengine wanasema kwamba labda Alikiba anatafuta kiki kwa Shilole. Unavyokuwa unamuona Alikiba, ni kweli kwamba anatafuta kiki kwa Shilole kweli?
Sijui. Hapo kwa kweli sijui, no comment.
Unavyokuwa unaona wasanii wetu wanachokozana chokozana hivi, kuna manufaa yoyote?
Yes, kuna manufaa kwa sababu kama sisi wani wa Tanzania au sisi binadamu au sisi wananchi tunapenda sana kufuatilia umbea umbea. Kwa hiyo tukiona kunakuwa kama kuna ugomvi, first mtu anakimbilia kule, tofauti hata na mtu akiwa anatoa kitu kizuri cha kuelimisha, cha kufanyaje. Kwa hiyo mtu anakuwa kule. Kwa hiyo naona kama wanapata manufaa makubwa na wenyewe nahisi wameshajua, na ndio maana ukikaa siku mbili siku tatu unasikia huyu msanii ukafanya hivi, msanii ukafanya hivi, hivyo yani.
Tumezoea kumuona Alikiba ni mtu msiri sana. Alikiba amekuwa ni mtu wa kimya kimya sana. Lakini safari hii tunaona popo limeamshwa yani.
Hiyo inatokana kwamba anaona machipukizi yake yani labda yamejiachia, alafu yeye wa kitambo, alafu alikuwa anajificha, akajua kule kujificha ndo kutamfanya labda aheshimike au azidi kusonga mbele, lakini mwisho wa siku akaona labda hamna faida, na ndio maana sasa hivi kaamua kujitokeza.
Shilole amesema kwamba Alikiba amezidiwa na Diamond Platnumz. Sasa ameamua sasa kutafuta kiki kwa wasanii wachanga. Kwa nini Shilole amepata hasira kiasi kile?
Mimi naona amepata hasira kwa sababu yule alimuongelea vibaya. Kitendo cha mtu kuhudhuria kwenye nini tafrija yako kama kuja kukusupport, haijalishi kwa mchango gani, afu huyo mtu anakaa pembeni anakwambia kwamba oh, sijamwalika. Kiukweli binafsi mtu lazima ujisikie vibaya. Ina maana hata kama alikuwa hamchukii, lazima muongelee vibaya.
Sababu Shilole ni mwanamama mtu mzima yule.
Hata kama ni wewe umeenda kwa mtu kumsupport, hata kama hajakualika, lakini ni msanii mwenzako. Kwa sababu siku zote wanasemaga wasanii ni ndugu. Yaani wasanii wanatakiwa wapendane afu pia ni ndugu. Kwa sababu wanashirikiana vitu baadhi baadhi. Sio paka mtu akuite bwana njoo, kama uko vizuri mambo yako hajakubana, unaenda kumsupport kwa njia yoyote. Sasa yule kama alijitoa, haende sawa, hajaalikwa. Pengine alialikwa na watu kupitia mule mule ndani waliokuwa karibu na Alikiba, labda ndo maana kafika pale. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini lazima ajisikie vibaya. Kwa sababu mtu kukuongelea vile public kwamba sijakualika, hata kama ni mimi lazima nijisikie vibaya, na lazima nikuongelee vibaya.
Wewe sasa hivi kimeumana.
Yes, kimeumana
Angalia mtandaoni wanasema kwamba Shilole amepigwa na kitu kizito kichwani.
kabisa.
Unatamani kuona ugomvi wa wasanii unaendelea, yani wasanii kugombana gombana kila siku mitandaoni?
Hapana. Ila kwa sisi mashabiki tunakuwa hatupendi. Sidhani kama kuna shabiki ambaye anapenda msanii mwenzake agombane na mwenzie. Kuna yale magomvi ya kufanya kipato kiongezeke, lakini kuna yale magomvi ya kujishushia heshima.
Ugomvi wa Alikiba na Shilole utamnufaisha nani? Nani atanufaika na ugomvi huu?
Ambaye atanufaika na ugomvi huu sijajua, kwa sababu unaona Alikiba kama kajaribia. Yes King. Yes mtu mzima. Kwa nini asikae akamwita yule dada pembeni akamwambia kwamba mimi sijakualika? Kwa nini kaja kuongea public? Kwa pale sijui nani atanufaika, lakini naona kama wanajishushia heshima.
Na Shilole anasema umeniamsha, nilikuwa nimelala, nitakuonyesha.
Sasa vile vijembe wanavyokuwa wanatupiana na ukiangalia ni mtu mkubwa tayari pale unakuta anajishushia heshima kwa sababu wote ni wasanii wakubwa lakini wamezidiana.
Wasanii wa kibongobongo wanasema kwamba kiki inalipa. Unaona kiki inalipa unavyokuwa wanalumbana mitandaoni.
Lakini sio nzuri, ila kuna baadhi ya wasanii naona kama wameacha.
Ila kuna baadhi ya wasanii hawawezi kutoa vitu vyao pasipo kiki, ili si mashabiki tuwe attention.
King amekosea, King amekosea, King amekosea. Ukiangalia pale hata dada yetu kaposti kwamba alialikwa. Na mtu kama Shilole ni mtu mkubwa, hauwezi kwenda tu kwenye sehemu ambapo hujaalikwa. Ninakuwa kidogo ni aibu.
Shilole alialikwa kabisa.
Ndio alialikwa kabisa na ilikuwa posted. Na yeye mwenyewe ametuthibitishia katika mtandao wa jamii Instagram, tumeona imeandikwa pale kwamba hawezi kutokea. Na kingine cha ajabu zaidi, MC alimuita Shilole afanyaje? Atangaze kati ya nyimbo moja ambayo inasikilizwa pale. Kwa hiyo inaonyesha obvious alikuwa amealikwa. Kwa kitu kama hicho Alikiba amekosea kwa kweli. Yaani hata kama alikuwa amepiga kwa hiyo njia amekosea, labda angetafuta njia nyingine ambayo ya kuweza labda
Tumeona Alikiba kaachia nyimbo baada ya ugomvi na Shilole. Inaonekana kabisa kwamba Alikiba anatafuta kiki kwa Shilole, au sio?
Hilo siwezi kulisemea.
Sasa kwamba Alikiba amemchokonoa Shilole na Alikiba kaachia nyimbo.
Inaweza ikawa baada ya Shilole kugombana na Alikiba naye kutoa nyimbo ili nyimbo yake iende, kwa sababu nyimbo zetu za Tanzania ukiangalia nyingi lazima kuwe kuna sababu ambayo ita draw attention kwa jamii ili mziki uende. Kwa hiyo inaweza ikawa ni kiki au sio kiki, yote yanawezekana. Kwa mimi kwa uelewa wangu mimi wa wasanii wetu wa Tanzania, ili waweze kufanya biashara lazima hizi competition ziwepo. Lakini tukisema wote wakae sehemu moja, tutamzungumzia nani? Wote tutaona kawaida. Kwa hamna mtu ambaye atakaye kuwa tofauti na mwenzie. Mimi naona ni kitu cha kawaida. Unakuta hata hizi conflict ambazo sisi tunaziona huo tofauti ambao tunauona, wao wakikutana watakaa pamoja, watakula pamoja. Lakini sisi huku tunaona wao wana nini? Wanavutana. Kwa hiyo wanafanya hivyo ili kutuonyesha sisi mashabiki kwamba wana misunderstanding, lakini wao mimi naamini wakikaa pamoja wanafanya vitu vizuri na wanashikana vizuri. Na pia iko hivyo, mziki wetu sisi wa Tanzania unataka hivyo ili uende. Ndio Unataka malumbano ili uende.
Malumbano.
Wayasolve, wasiendelee kutupiana vijembe.
Sawa sawa. Shukrani sana. Jina nani?
Rujaina Asmani Hamisi.
Sawa, hii inaitwa PTVTanzania.
Asante.
Pamoja sana. Bwana huyo alikuwa ni mwanadada ambaye alikuwa akizungumza kuhusu ugomvi wa Alikiba na Shilole. Shilole na Alikiba wana ugomvi mzito kweli kweli ambao umeshtua watu wengi sana. Ngoja blaza naye aje azungumze kidogo hapa. Bwana Mwamba hii.
Alichofanya Alikiba ni kitu kimoja kizuri sana. Alafu huwezi kumfananisha Alikiba na Shilole. Alikiba ni mtu mwingine kabisa unajua. Huwezi kumzea Shilole nani bwana? Shilole mtu wa kawaida, Shilole mama ntilie tu bwana. Anakuja watu mjini tunamuona hapa.
Shilole.
Shilole ndio anakuja kutoka kijijini watu tunamuona, sisi tuko mjini long time hapa. Sisi watu wa Ilala tumezaliwa Ilala hapa unajua. Alafu sisi ni wenye muziki wetu. Shilole anakuja hapa, anapenda penda watoto wadogo sababu ana vichenjechenji, anaokota okota watoto wadogo nini wa fundi fundi gereji. Mara kamchukua mwingine mpiga picha hawana hela anafanya waume zake. Huwezi kumfananisha na Alikiba bwana.
Shishi.
Mtoto mdogo sana yule.
Huu ugomvi wa Shilole na Alikiba, ugomvi huu una manufaa kweli?
Hauna manufaa kwetu sisi sababu sisi tuna mambo mengi sana ya kufanya. Alafu sisi unajua muziki mkubwa. Huwezi kufananisha na yule mama ntilie unajua. Yule mama ntilie tu, mtoto mdogo. Yeah.
Tuweze kuzungumza na watu mbalimbali ambao wanaingia katika
King amekosea, King amekosea, King amekosea.
Naona kuna mwanadada kapendeza kweli kweli hapa, yuko na mwamba kapiga lasi. Mwamba vipi? Kama kawaida mzee baba. Haya bwana, naona
Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTVTanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Ready?